Huwezi compete na Raila Amolo Odinga. Hata kwa miti Raila Amolo Odinga amekushinda. Na kufikiria Raila Amolo Odinga amekushinda. Wewe unadhani unaweza kukula na Raila Amolo Odinga kwa meza moja? Achana Gachagua, Gachagua yeye dunia ilishaenda na yeye. Yeye kazi yake ni kutusi watu. Yeye hata sijui mbinguni pia ata confuse, atatusi mpaka Mungu. Sijui ule jamaa ukikosa naye kidogo hivi ameshaenda kwa media. Ukikosa naye kidogo hivi ameshaenda kwa media. Kwa media anakaa kama huyu Slay Queen tuko naye hapa. Hapa Slay Boy tuko naye hapa Nairobi. Kazi yake ni kuweka dai na kwenda kwa media. Kwa so mahali kuna madems. Afanyi kazi. Hadi ukisema unasema unagonga mloya. Eh? Hadi ukisema umegonga mloya. Mluya gani? Mluya fake. Mtu kama fanya kazi, Sakaja fanyi kazi. Mimi nimesema acha tu nilikuwa mjinga na mimi kama wewe ni mtu wa boda, wewe ni mtu wa boda na tax unalipa juu, unalipa pesa ngapi?
Kwani unataka Sakaja ndiye anapitishanga hizo tax?
Na kama saa hii, saa hii ni saa ya kazi, anafanya nini Jacaranda? Hebu mlike wamuone. Huyu ni mtu wa Sakaja, angalia.
Sakaja ndiye alikuwekea tax?
Sakaja anafanya kazi wapi?
Enda waambie Ruto bwana, wachana na Sakaja bwana.
Enda huko. Sakaja ni failure, a big failure.
Sakaja ni feli aje.
Hao ni watu waende huko.
Enda huko. Wewe ungeleta gavana wako.
Mimi nataka kumwambia Sakaja hivi. Saidia watu kama Dennis wapate kazi.
Super governor unasema anafanya kazi usiku na mchana, unakuja hapa kusema wewe kwenda huko.
Super governor ya nonsense. Super governor ya nonsense. Super governor angekusaidia.
Eh?
Sasa kama sasa hii muulize Dennis. Nini anakata pesa ngapi?
Nini?
Hiyo tiketi ya pikipiki anakata pesa ngapi? Nairobi ni chafu.
Nani anakuambia mimi nakatanga? Nakata ya nini na Sakaja yako?
Sasa unaenda through back door. Sasa Sakaja ni brother yako, sasa unaenda through back door.
Enda bwana.
Wewe enda huko bwana. Hakuna kitu unajua na hiyo Sakaja yetu bwana.
Wacha kushinda hapa kulialia Sakaja Sakaja.
Mimi nataka kumwambia Sakaja yake hivi.
Sakaja ingeleta, unataka kuletea unga kwa akusaidie, uende utafute kazi.
Saidia watu. Si lazima na mimi niko na kazi, unaangalia life yangu unaona aje?
Enda utafute kazi bwana. Ai.
Kama we umeparara hujapaka hata mafuta, we enda huko kaa nje, wacha niongee.
Unakuja hapa. Si nimetoka kazi.
We umetoka kazi wapi? Ulienda kuangalia wanawake umetoka kazi.
Kazi unalia Sakaja.
Mimi nataka kumwambia Dennis hivi.
Enda bwana.
Hata kama Sakaja ni mlio mwenzako, mwambie afanye kazi.
Kwani afanyi?
Aache mambo ya kuweka dai.
Kwani afanyi?
Kwani kuweka dai ni kazi? Na ndevu zingine za kulazimisha.
Kwani afanyi?
Ni kama ndevu za plastic.
Kwani afanyi kazi?
Ni kama wine,
Na wewe nani amekuzuia wewe kuweka?
ni kama Wayne Rooney. We nyamaza bwana.
Wewe bwana.
Unaona kama mimi ni kama wewe ukivaa longi kama 10 kwa mwili. We nyamaza uende huko. Umesha toka kwa boda boda uko na vumbi, enda uende uoge kwanza kwa nyumba ndio urudi kwa bunge. We ni mbunge gani anakaa anavaa longi 10? Nataka kumwambia watu wengine hivi. Lazima Ruto pia wacha mambo ya kutenga tenga. Ukienda Kisii umetenga, ukienda wapi umetenga, mpaka siku gani? Wakenya wamechoka. Fanyia Wakenya hata kazi moja tu. Ulisema tutakuwa na wifi. Nani hakuna wifi?
Si ndio?
Walisema hii UDA ni kampuni. Kusema tu kweli kampuni. Gachagua role yake ni kutusa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni sea yake. Mandago alikula pesa ya vijana wadogo, akaenda na hiyo ilikuwa sea yake. Sonko pia akakuja tena na tusa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni sea yake. Wakikuyu walishapewa nyama na punda ama nyama na ng'ombe huko. Walishamaliza hiyo development kubwa wamepata. Tena mwanaume anajigamba nayo ati niko kwa serikali. Huko kwa serikali hakuna kitu unajua. Hata mafuta huwezi paka, umeparara kutoka asubuhi hadi jioni, unauza dawa ya mende. Hata umeshika na uchumi. Uchumi ya mama yako. Umeshika nini? Hadi unasema tukiongea sisi Wajaluo, sisi wa nini? Sisi tuko sawa. Ruto tunasema we ni Nilot mwenzetu. Kitu fanye hata sukari kuwe thao. Hao wanaume wateseke mpaka wauze maisi manyumba zao siku hapa Nairobi. Mtu ako na ya mabati na amekukasia, ni kama mtu amekasia bibi yake anataka mimba. Nataka kumwambia Sakaja pia we pia. We behave kama mwanaume. Wacha mambo ya kulia kulia kila saa, achana naye. Alafu Solei, mambo ya kufuata Ababu Namwamba achana. Babu na Mwamba ni single, bibi yake alishakufa. Atakupiga maji na utasema alikurepe. Wacha mambo ya kufuata mwanaume, achana. Mwanaume mtu anasimama, achana naye. Utaleta vitu zingine nonsense sana, wewe kuna familia yako. Achana Ababu Namwamba. Mtu kama bibi yake, sisi tunasemanga Wajaluo na Waluhya. Bibi akishakufa, uko free kutafuta mwingine juu uko na watoto. Wewe huwezi chunga watoto na unaenda kazi. Achana babu, kama anataka kupiga maji, apige maji. Kwani akienda sike mtu watu watasema Ababu Namwamba ameshika mtu. Na akitafuta msichana karembo, we pia uko na wivu. Na we si mwanaume. Kama unataka kuwa mwanaume, ungeongea na Mungu mapema. Ukuwe mwanaume, lakini saa hii huwezi. Saa hii huwezi, enda orels wewe uchukue ile ya plastic. Ndio utafaulu nayo.